Ni mradi ambao umeleta matumaini kwa wananchi wa vijiji hivi, hususan akina mama ambao walikuwa wakilazimika kutembea umbali mrefu kutafuta huduma hii muhimu ya maji. Akiweka jiwe la msingi katika mradi huo, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Fatima Mwasa amewataka wananchi kuacha kufanya shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji na badala yake wanapaswa kuvilinda kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
Kwa muda mrefu au tuseme tangu uhuru mlikuwa hamjapata maji safi na salama, lakini sasa mmefikiwa, na Mheshimiwa Rais amesisitiza hata jana kwamba lengo ni kuhakikisha tumefikia asilimia 85 ya Watanzania wanaopata maji safi na salama. Kadri nyinyi mtakavyotunza vyanzo vya maji ndivyo mtakavyoendelea kupata maji kwa uhakika bila usumbufu. Kila mmoja awe askari, kila mmoja awe hapa ndiyo polisi jamii wa kutunza chanzo hiki cha maji.
Katika mwaka huu kwa miradi inayoendelea tunatarajia kuwafikia takribani watu 253,000. Tutakuwa na ongezeko la utoaji wa huduma kutoka asilimia 72 iliyopo sasa katika maeneo ya vijijini na tutafikia asilimia 82 ifikapo Juni mwaka huu kama miradi yote itakuwa imekamilika kwa mujibu wa mpango wetu.
Maji yalikuwepo ni kero sana katika kijiji hiki. Tulikuwa tunateseka akina mama, lakini tunashukuru kwa sasa hivi tumeshatuliwa ndoo kichwani.
Mradi huu ambao unatekelezwa na RUWASA kwa sasa umekamilika kwa asilimia 90 na unatajwa kuwafikia zaidi ya wananchi 4,000 wa vijiji hivyo. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.